Bana, siku ya leo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana kuweza kufahamu na kuona ni nini hasa ambacho kitajiri pale mahakamani Dar es Salaam. Sasa wakati hayo yakiwa yanaendelea, utakumbuka sasa hivi kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu ni kuona ni nini hasa ambacho kitajiri pale mahakamani. Tunafahamu leo kesi ya Lissu inasikilizwa tena leo, kesi ambazo na mkabili tunafahamu anakabiliwa na kesi au mashtaka mawili, moja shtaka la uhaini, lakini pia la pili ni shtaka pia la kuchapisha taarifa za uongo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hayo ndio mashtaka mawili ambayo yanamkabili mpaka time hii tunavyozungumza. Lakini pia tunafahamu leo DPP wanawaambiwa kwamba wapeleke ushahidi ambao umekamilika. Utakumbuka kwa wakati uliopita taarifa zilikuwa hazijakamilika, lakini pia Lissu alisema kwamba mtu ambaye anatakiwa afike mahakamani na ushahidi kamili ni DPP ambaye anatakiwa afike mahakamani na ushahidi. Wakati huo Lissu akiwa anakana mashtaka yake yote ambayo yanamkabili, anasema kwamba yeye hana kosa lolote na kinachoendelea ni mchezo wa kisiasa tu, lakini hakuna kitu kingine. Kwa hiyo kwa maana hiyo aweze kuachiliwa huru na mwisho wa siku maisha yake aweze kuendeleza maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo hayo ndio yanayomkabili zaidi Lissu. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo mahakamani pale, naamini kabisa kuna mambo mengi zaidi ambayo yatatokea, na sisi kama BM Mbasha TV tutakusogezea taarifa zote ambazo zitakuwa zinaendelea hapo mahakamani kwa siku hii ya leo, kuweza kukufahamisha kwamba ni nini hasa ambacho kimejiri, na tutategemea kutakuwepo na watu wengi zaidi kwa siku hii ya leo. Miongoni mwa watu ambao watakuwepo, naamini kabisa atakuwepo Slaa, atakuwepo Heche, atakuwepo akina Lema, lakini pia watakuwepo pia na mawakili wake wote. Kumbuka kesi hii Lissu anajitetea yeye kama yeye kwa sababu ya aliwatoa kwanza mawakili wake kwenye masuala ya kuzungumza, akaona azungumze yeye. Na utakumbuka sababu kubwa ya yeye kufanya hivyo, alifanya hivyo kwa sababu ya kulikuwa na apati nafasi ya kuweza kuzungumza na mawakili wake juu ya masuala na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hivi anazungumza mwenyewe, lakini sio kuzungumza tu mwenyewe, anashirikiana pia vizuri na mawakili wake ambao wanamtetea. Kwa mahakama wale ambao tulikuwa tunafuatilia mahakama iliyopita hapa Dar es Salaam, ni kwamba Lissu alichukua kama naweza kusema alizungumza mengi zaidi na akadai kwamba anachokitaka ni mawakili, ni DPP aweze kuleta ushahidi wa kesi hiyo ya uchochezi ambayo anasema kwamba ushahidi upo na usije tu ushahidi wa maneno. Lakini pia kwa mahakama iliyopita juzi kati hapa Lissu mwenyewe alikataa mashahidi wale wa siri ambao walikuwa wamewekwa kwa ajili ya kuweza kudhibitisha huku wakiwa ni mashahidi wa siri. Yeye aliwakataa akasema anachokitaka ni waje wale wa moja kwa moja. Maoni yako ni yapi juu ya hizi taarifa ambazo zinaendelea, lakini pia kesi ya Lissu unaiona wapi, na maoni yako juu ya kesi ya Lissu ni yapi? Na je hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu na kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii tunatumia BM Mbasha.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.